Ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana hapa kwa siku ya leo. Aidha, kwa namna ya kipekee kabisa nitumie fursa hii kuwashukuru ninyi washiriki mnaoziwakilisha taasisi zenu katika kikao hiki cha mashauriano kwa kutambua umuhimu wa miliki ubunifu katika rasilimali za kigeni na ujuzi asilia katika kukuza kasi ya maendeleo ya taifa letu. Asanteni sana. Ushiriki wenu katika kikao hiki utakuwa na mchango mkubwa kuelekea katika ukamilishaji wa sheria ya kimataifa itakayolinda miliki ubunifu katika rasilimali za kigeni na ujuzi asilia unaohusiana na rasilimali za kigeni chini ya shirika la miliki ubunifu duniani, World Intellectual Property Organization au WIPO. Mabibi na mabwana, kama mnavyofahamu, Tanzania ni miongoni mwa nchi wanachama wa shirika la miliki ubunifu Tanzania duniani. Shirika hili limepewa jukumu na nchi wanachama kusimamia sheria na itifaki mbalimbali za kimataifa zinazohusu masuala ya umiliki ubunifu. Shirika hili mpaka sasa linasimamia jumla ya sheria za kimataifa 15 ambazo zinatoa miongozo kwa nchi wanachama juu ya usimamizi na ulinzi wa miliki ubunifu. Sheria hizi zote zimewekwa katika makundi makuu mawili ambayo ni haki miliki copyrights na miliki ubunifu za uzalishaji viwandani industrial property. Mabibi na mabwana, mchakato rasmi wa kuwepo kwa mfumo wa kimataifa wa ulinzi wa miliki ubunifu katika rasilimali za kigeni na ujuzi asilia katika ngazi za WIPO ulianza toka mwaka 2000. Nchi wanachama za WIPO walianzisha kamati maalum kwa ajili ya kujadili namna bora ya kuwepo kwa mfumo huu ikiwa na mahitaji ya jamii za wenyeji na wanaohusika na masuala ya ujuzi asilia hasa kutoka katika nchi zinazoendelea. Kamati hii inayojulikana kama WIPO Intergovernmental Committee on Traditional Knowledge, Traditional Cultural Expressions and Genetic Resources iliendelea na majadiliano mpaka kufikia mwaka 2022 ambapo ilikubalika rasmi kuanzishwa kwa mfumo wa sheria ya kimataifa wa ulinzi wa masuala hayo. Kutokana na maamuzi hayo yaliyofanyika katika mkutano mkuu maalum wa 55 wa nchi wanachama za WIPO mwaka 2022, iliridhiwa uanzishwe mchakato wa kuwepo kwa sheria ya kimataifa itakayolinda miliki ubunifu katika rasilimali za kigeni na ujuzi asilia zinazohusiana na rasilimali za kigeni, International Legal Instruments Relating to Intellectual Property, Genetic Resources and Traditional Knowledge Associated with Genetic Resources. Sheria hiyo ya kimataifa itakamilishwa katika mkutano wa kidiplomasia ambao utafanyika kuanzia tarehe 13 hadi 24 Mei 2024 huko Geneva, Uswisi. Dhumuni kuu la kuwepo kwa mfumo wa kisheria wa kimataifa kwa ajili ya kulinda rasilimali jeni na ujuzi asilia ni kuongeza ufanisi, uwazi na ubora wa mfumo wa hataza. Vile vile kuzuia hataza kutolewa kimakosa kwa vumbuzi ambazo sio mpya zinazohusiana na au kutumia rasilimali za kigeni na ujuzi asilia unaohusiana na rasilimali za kigeni. Kwa ufupi, sheria hii itazuia watu wasiohusika kutumia rasilimali za kigeni na ujuzi asilia pasipo idhini ama kufichua taarifa za wamiliki halali na mahali zinapopatikana rasilimali husika. Mwisho wa siku, mfumo huu utawezesha wamiliki au wanufaika halisi kupata manufaa yatakayotokana na matumizi ya rasilimali hizo. Tanzania kama moja ya nchi wanachama za WIPO na kwa kutambua umuhimu wa miliki ubunifu katika masuala ya ujuzi asilia na rasilimali za kigeni, inatakiwa kuhakikisha maslahi ya nchi yanazingatiwa katika ukubwa wake pindi sheria hii ya kimataifa itakapoanza kutekelezwa. Vile vile kuhakikisha jamii za Kitanzania zinafaidika na rasilimali za jeni zilizopo nchini pamoja na ujuzi asilia unaohusiana na rasilimali hizo. Mtakubaliana nami kwamba rasilimali jeni na ujuzi asilia vina mchango mkubwa katika kutatua changamoto mbalimbali za kijamii zetu, hususan katika tiba na dawa na maeneo mengine kama usalama wa chakula na kilimo. Mfano, katika umuhimu wa matumizi ya tiba na dawa asilia na mbadala, Ripoti ya Shirika la Afya Duniani kuhusu dawa asilia na mbadala ya mwaka 2019 ilionyesha kwamba asilimia 60 mpaka 79 wa Tanzania wanatumia dawa asilia na tiba mbadala. Tunaamini kwamba mfumo wa kimataifa utakaolinda miliki ubunifu katika rasilimali za kigeni na ujuzi asilia unaohusiana utakuwa na faida nyingi kwa nchi yetu katika kunufaisha nchi, hususan jamii za kijadi na matumizi ya rasilimali za kigeni, kwa kuwa tumejaliwa kuwa na rasilimali hizo kwa wingi hapa nchini. Mabibi na mabwana, baada ya maazimio ya WIPO kuridhia uanzishwaji wa sheria ya kimataifa katika rasilimali za kigeni na ujuzi asilia, BRELA kama ofisi ya taifa ya miliki ubunifu chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara imeona ni vyema kuratibu kikao na majadiliano na wadau kuhusu sheria hiyo ya kimataifa. Kikao hiki cha mashauriano kinalenga kuwakutanisha pamoja wataalamu ili kupata maoni yatakayowezesha kujenga msimamo wa nchi na kumshauri Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara atakapoenda kushiriki mkutano wa kidiplomasia kujadili sheria hiyo ya kimataifa katika kuweka msimamo wa nchi ambao utatanguliza maslahi mapana ya nchi yetu kwa maendeleo endelevu kabla sheria hiyo ya kimataifa kukamilika na kuanza kutumika. Hivyo, kwa ujumla wenu, ninyi ndio mtakaosaidia kufanikisha kupata msimamo wa nchi katika kutungwa kwa sheria hii itakayolinda rasilimali za kigeni na ujuzi asilia, hasa katika matumizi ya tafiti na ulinzi wa hataza. Mabibi na mabwana, ikumbukwe kuwa Tanzania ina utajiri mkubwa wa ujuzi asilia katika maeneo mengi kwenye sanaa, tiba asilia na rasilimali za kigeni katika bayoanuai ambayo imekosa ulinzi wa kisheria katika eneo la umiliki ubunifu. Sheria hii ya kimataifa ikawe chachu katika kusaidia nchi yetu kuona namna bora ya kulinda miliki ubunifu zinazohusiana na rasilimali za kigeni na ujuzi asilia katika ulinzi wa mazingira pamoja na jinsi ambavyo makundi mbalimbali ya jamii za asili, indigenous communities, na wamiliki wa rasilimali hizi watanufaika na matumizi ya rasilimali husika katika kukuza teknolojia katika biashara za ndani na za kimataifa. Ni matumaini yangu pia kuwa kupitia majadiliano haya mtapata wasaa wa kuipitia rasimu ya sheria hiyo ya kimataifa na kutoa maoni yenu ambayo yatawezesha kulinda maslahi mapana ya nchi katika ubunifu, biashara, uwekezaji, ushirikiano wa kimataifa na maendeleo ya nchi yetu katika rasilimali za kigeni na ujuzi asilia kwa ujumla. Mabibi na mabwana, baada ya kikao hiki, sekretarieti itaandaa taarifa ambayo itajumuisha ushauri kwa wataalamu ambao utatokana na maoni yenu na kuwasilishwa kwa Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara. Kupitia maoni yenu, Mheshimiwa Waziri atapata fursa ya kuwasilisha msimamo wa nchi katika ukamilishwaji na uridhiwaji wa sheria hiyo ya kimataifa kwa lengo la kuwezesha ubunifu na ukuaji wa biashara katika rasilimali za kigeni na ujuzi asilia kwa maendeleo endelevu ya uchumi wa taifa letu. Baada ya kusema hayo machache, napenda kuchukua nafasi hii kutamka kuwa kikao hiki cha mashauriano ya uanzishwaji wa sheria ya kimataifa ya WIPO kuhusu ulinzi wa miliki ubunifu katika rasilimali za kigeni na ujuzi asilia unaohusiana na rasilimali za kigeni kimefunguliwa rasmi, na niwatakie mjadala wenye mafanikio. Asanteni kwa kunisikiliza.